Vile tunaungana nao kwa kutambua njia ngumu lakini yenye matumaini waliopitia ndugu zetu wa Rwanda katika kupata mwafaka wa kitaifa na dhamira mpya. Watu kuchochea mifarakano na chokochoko katika jamii na kadhalika. Mambo haya yanaweza kuonekana mwanzoni kama madogo, lakini hukomaa polepole na kugeuka kwa chanzo cha migogoro mikubwa yenye madhara makubwa katika taifa yasipokemewa, yasipozuiwa yanapotokea.
Balozi Eugene Kayihura, balozi wa Rwanda nchini Tanzania. Mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi. Tumefurahi sana kwa Waziri Mwakyembe ameweza kuja kuwakilisha serikali ya Tanzania, na vile vile huko Kigali tunaidhinisha leo vile vile na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim yuko Kigali pamoja na Rais mstaafu Benjamin Mkapa, nao wamekuja Kigali. Mimi natoa asante sana kwa nyinyi wanahabari na ndugu zetu wa Tanzania kuja kusimama pamoja na sisi. Inatuonyesha sisi Wanyarwanda kuwa marafiki zetu mko karibu na sisi. Hii sio wakati rahisi kwa sisi, ni wakati mgumu, lakini kama vile Waswahili wanasema rafiki yako unamjua wakati wa shida. Sasa nyinyi mmekuja kusimama na sisi. Mimi natoa tu shukrani sana sana kwa Watanzania wote kwa kusimama na sisi, na muendelee kusimama na sisi wakati huu tunaadhimisha hii miaka 25 tangu mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi. Asanteni sana.
Naitwa Shangwe Henry, ni mmoja wa wanafunzi kutoka katika shule ya sekondari ya Azania. Kubwa kwamba leo tumekuja kushiriki katika kumbukumbu ya tukio ambalo lilitokea katika nchi ya Rwanda, mauaji ya kimbari. Kikubwa kwamba sisi kama baadhi ya wanafunzi wa watu ambao tumehudhuria kwenye tukio hili tumeguswa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na baadhi ya picha ambazo tulikuwa tumeonyeshwa mahali hapa za watu jinsi walivyopotezana na ndugu yao, na watu wengine wameonyesha jinsi gani walishindwa kuyafikia malengo yao. Kwa hiyo kwa kifupi, yani ni tukio ambalo linasikitisha na linahuzunisha sana kwa wale ambao imewakuta. Yani tumejifunza vitu vingi jinsi gani tuweze kuzizuia masuala kama haya hasa katika vita ya kidini, kwa sababu ukiangalia hii ni vita ya kidini ambayo imetokea ndani ya nchi ya Rwanda. Kwa hiyo sisi tumejifunza wengi kama wanafunzi ambao tupo katika nchi ya Tanzania, vita sio kitu cha kawaida, na tumeona vitu vingi sana. Watu zaidi ya milioni 1 wameweza kufariki katika mauaji ambayo yametokea mwaka 1994. Kwa hiyo sisi tumejifunza kwamba umoja, upendo, ukabila tusiweke katikati yetu, ndio tukafikia amani na malengo makubwa sana.
Mimi naitwa Ephraim Kainutiga kutoka Sela High School. Na tuko hapa leo kuadhimisha kumbukumbu ya mauaji ya kimbari ambayo yalitokea Rwanda mwaka 1994. Hapa tumejifunza vitu vingi, tumeona madhara ambayo yalitokea, tumeona kuna wamama wajawazito walikufa, kuna watoto walipoteza maisha ambao walikuwa na ndoto zao baadaye. Kuna wengine wanasema alikuwa anataka kuwa dokta, wengine alikuwa anataka kuwa mwalimu, lakini wote walipoteza maisha. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana, na kwa kuangalia madhara ambayo yalitokea hapa, sisi kama wanafunzi tutajaribu kuangalia sisi kama vijana kuzuia hichi kitu kisije kikatokea tena, kwa sababu kiukweli inasikitisha, inahuzunisha.